Katika msako dhidi ya watumishi hewa, mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi amesema tatizo la watumishi hewa mkoani humo limeisababishia serikali hasara shilingi milioni 392.8. Dr. Nchimbi amesema hayo kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi iliyofanyika katika viwanja vya polisi katika halmashauri ya mji wa Makambako. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Ni siku ya wafanyakazi duniani ambayo kwa mkoa wa Njombe wamejitokeza kusherehekea siku hiyo kwa kuanza maandamano huku wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe mbalimbali. Mkuu wa mkoa wa Njombe amevitaka vyama vya wafanyakazi kuisaidia serikali kubaini watumishi hewa.
Hewa wameisababisha ni milioni 392 na laki 8. Kazi wenu ni wanachama wenu, lakini mmekuwa mabingwa wa vyama vya wafanyakazi. Serikali, serikali. Sasa serikali yenyewe vipi wakati wanachama wenu ndio watumishi hewa? Na hakuna chama cha wafanyakazi hata kimoja kimekuja mimi ofisini kwangu kuniambia kwamba unajua kuna mfanyakazi wangu ambaye ni jipu.
Awali akisoma risala ya wafanyakazi hao, Ruska Mtemba aliipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kufanya kazi na akabainisha changamoto zinazowakabili wafanyakazi.
Mkono kwa hatua mbalimbali zinazochukuliwa kubana matumizi, kukemea uzembe, ufisadi, rushwa na kusisitiza uwajibikaji mahali pa kazi.
Christopher Philemon, TBC Makambako.